Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki, wanafunzi wangu, hamjambo? Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Leo hii nakuletea masomo yangu na nimekuja tena katika channel yangu hii ya YouTube. Usisahau kunifollow Google, utaandika www.babubidabida.blogspot.com. Huku utapata masomo nyeti kabisa, na masomo haya utayasoma kwa njia ya kuperuzi kama hivi, si tena kwa kuongea. Na nakusii ndugu yangu, somo haliangaliwi mara moja wala mara mbili. Kwa wale mnayeniuliza maswali, jaribu somo kuliangalia mara ya kwanza, jaribu kuliangalia mara ya pili, mara ya tatu. Somo litakaa kichwani na mafuta yatakaa kichwani inshallah, kwani hakuna mtu aliyezaliwa tu akafahamu eti kwamba mtu fulani hivyo hivyo, hapana. Baadaye kadri ya ukuaji wako unaweza ukaoteshwa, sawa, ukatunukiwa na Mwenyezi Mungu, kushushiwa karama, au ukasoma kwenye vitabu mbalimbali na ukafunzwa, ukaenda darasa, ukafundishwa hivyo. Kila mmoja ana usomaji wake, lakini tuangalie leo jinsi gani ya kipaji cha Mwenyezi Mungu alichonijalia inshallah, na tuangalie mambo mbalimbali na tutajua historia kiufupi kuhusu mimi, jinsi gani mpaka tumeingia katika utabibu inshallah, ili tu tujue na tuepushane zile zima za utapeli. Utapeli hapana, kwani hiki ni kipaji na Mwenyezi Mungu mpaji siku zote ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tushikamane na tusapotiane, kwa sababu nimejitolea kuona dunia ya sasa watu wanyonge wanaonewa sana. Si kwamba nimejifanya hivi eti kwa tamaa fulani, hapana. Si kwamba nimefanya hivi kwa kutokana na kitu fulani, hapana. Ni wewe mwenyewe unaweza ukachagua maisha ya kuishi, uishi kwenye tabu au uishi kwenye raha, kwa sababu dunia ya sasa kila kitu kinajieleza, karne la 21. Lakini leo nieleze jinsi gani ya faida ya mafuta ya olive oil. Mafuta ya olive oil ama mafuta ya mzaituni kwa Kiswahili. Mafuta ya mzaituni ni yana manufaa mengi na manufaa makubwa sana katika mwili wa binadamu kadri siku zinavyoenda. Mafuta ya mzaituni hutibu maumivu ya tumbo kwa kunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11, inshallah utapona kabisa kabisa. Mafuta ya mzaituni hutibu mashetani kwa kusomea kisomo cha rukia. Mgonjwa atajipakaza mwili mzima mara moja kwa siku, sawa, pamoja na kutafuna kitunguu swaumu punje 3 wakati wa kulala kwa muda wa siku 40. Kitunguu swaumu kwa nini kimeingia? Nifafanue kidogo kwa ufupi ili turudi katika faida za olive oil. Mafuta ya kitunguu swaumu, kwanza Kilatini inaitwa aluminium kepa, Kiingereza inaitwa garlic, kwa Kihindi inaitwa rasun, kwa Kiswahili ndio inaitwa kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kina protein, mafuta ya sulfa na kiasi kidogo ama kiasi kikubwa cha chumvi. Si hivyo, kitunguu swaumu kina antibiotic ya asili zaidi na zaidi, kwani kitunguu swaumu inatibu maradhi mengi sana sana sana. Tuangalie jinsi ya kutoa sumu mbalimbali mwilini ama kutoa sumu mbalimbali katika tumbo ama sumu mbalimbali katika mwili wa binadamu kwa kutumia kitunguu saumu. Saga tembe 5 za kitunguu saumu, changanya na asali kikombe kimoja, kunywa. Hapo utaweza kutoa sumu mbalimbali mwilini. Hii ni tiba mbadala na ni tiba ya asili ambayo isiyokuwa na madhara yoyote. Jinsi gani ya kusafisha tumbo kabla ya kula chakula: meza tembe 3 ya kitunguu saumu kilichokatwa na baadaye kunywa maji kikombe kimoja. Hapo utaweza kusafisha tumbo. Hakika hii ni tiba mbadala kabisa. Kusafisha njia ya mkojo: chukua kitunguu saumu, changanya katika juisi ya limau na kunywa, na njia hiyo ya mkojo itasafika kabisa kabisa. Utaona maajabu na tiba mbadala kuliko kutumia mavidonge hivyo. Tumia njia hii ndugu yangu, hakika itakusaidia sana sana sana. Lakini tukiangalia kitunguu saumu kwa wale watu wenye kuharisha na kuharisha damu, kuna binadamu wanasumbuka sana, wanaharisha damu, basi chukua tembe ya kitunguu saumu meza, utapata majibu yako. Na tatizo la mmeng'enyo, sawa, kunywa maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na juisi ya kitunguu saumu, sawa sawa. Kutibu typhoid, chukua punje 5 za kitunguu saumu, weka katika maziwa ya moto, changanya na asali na utajitibu typhoid hiyo, sawa. Na tuangalie jinsi gani ya kutibu kifua kikuu. Kula vitembe vya kitunguu saumu kila asubuhi na jioni, hakika hiyo utapata kabisa majibu. Na mba wa kichwa, ponda ponda kitunguu saumu na epo, weka katika chombo cha bati, anza kujipakaza Mba wataisha na kufanya nywele kuwa laini na imara. Kuleta nguvu mwilini, kuna watu hawana nguvu, ni wako laziness. Chukua tembe tatu za kitunguu saumu na nyanya tatu, saga katika blender kisha kunywa, utapata nguvu zaidi. Tiba ya matatizo katika meno, fizi kutoa damu, meno kutoboka na mdomo kutoa harufu. Kuna watu wana tatizo hili na nishapigiwa simu sana, bora niwaeleze ili tatizo hilo liwaponye. Saga kitunguu saumu kisha sugulia katika jino linalotoa ama katika ufizi unaotoa damu. Sawa eh? Sukutua mdomo wako kwa kutumia juisi ya kitunguu saumu ili kukata harufu mbaya mdomoni. Na maumivu ya kichwa, pakaa mafuta ya kitunguu saumu yaliyochanganywa na mafuta ya olive oil kwenye paji la uso wako, maumivu yataondoka wepesi na haraka iwezekanavyo. Meza tembe tatu za kitunguu saumu, kwani inaondoa maumivu yote ya kichwa papo hapo. Wenye matatizo ya presha ya aina yoyote, basi tafuna vitunguu saumu kila asubuhi na jioni, utapata majibu. Na wenye magonjwa ya macho, kama wewe unasumbuka na magonjwa ya macho, basi tafuna kitunguu saumu, weka katika jicho linalouma asubuhi na jioni, utapona kabisa kabisa. Kutibu minyoo, kuna watu wanasumbuka na minyoo, hawahisi hamu ya kula, tumbo linajaa gesi hivyo na hivyo, wengine wanakula sana. Basi ponda tembe tatu za kitunguu saumu, changanya na maziwa, kunywa bila sukari kila asubuhi kabla ya kufungua kinywa, yani kabla ya breakfast. Na wenye matatizo mbalimbali kama vile kipindupindu, hili ni tatizo Tanzania lilikuwa changamoto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa sasa hivi limepoa. Lakini kwa unajimu wangu, basi kula tembe tatu za kitunguu saumu asubuhi, mchana na jioni, hakika tatizo la kipindupindu litakukata kabisa. Jinsi ya upele kuutibu, kama wewe una upele, chunusi, warara, mwasho, basi saga kitunguu saumu, safisha sehemu yenye upele na maji ya moto, pakaa, hakika utapona kabisa kabisa. Na jana namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nilitoa somo la maajabu ya batsoda ya unga pamoja na batsoda ya tunda zile na batsoda ya mafuta. Nashukuru nimeeleweka sana na nashukuru feedback zenu, na kuna watu walifanya na mambo yakawa safi kabisa. Ila leo naelezea jinsi gani ya kutibu matatizo mbalimbali kwa kutumia olive oil. Hapa nimerudi katika olive oil. Hapa nilitaka kuelezea jinsi gani ya kutibu matatizo mbalimbali kwa kutumia mafuta ya mzaituni na faida za hii wanayoitwa mafuta ama kitunguu saumu, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasumbuka. Mafuta ya mzaituni ni kinga ya mashetani wa kijini na wa kibinadamu kwa kujipakaza mwili mzima mara moja kwa siku. Na pamoja na hivyo, ukiachana na hayo tu, mafuta ya mzaituni hutibu magonjwa ya mafua na kupakaza kwenye mwamba na pua ndani ya matundu ya pua kutwa mara tatu. Hakika utapata manufaa makubwa na utapona kuliko kutumia vidonge vya mahospitalini ambao unaponya mafua baadaye nakuletea vidonda vya tumbo. Sawa? Kwa hiyo tiba ya vidonda vya tumbo hapa utatibu moja kwa moja. Matumizi ni kutumia kijiko ama vijiko vitatu mpaka viwili vya chakula katika uji, sawa au maji ya moto mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 90. Hakika hapa chunga usile vitu vinavyoleta ama kutibua vidonda vya tumbo na kufanya kazi zote unaona hizi zitatibua vidonda vya tumbo kwa siku hizi, na utaleta majibu, utapona kabisa kabisa. Napendelea kula mrenda au bamia, zile vitu laini laini, hakika utapata manufaa na tiba hii ni mzuri sana ukichanganya na mafuta ya basoda. Na mafuta ya mzaituni hutibu, yani mafuta ya mzaituni kama mafuta ya mzaituni yana kazi nyingi sana, lakini leo nitaeleza faida chache kwa kulingana na muda wetu na vipindi vyetu, kwani tutatoa masomo mengi zaidi na zaidi na mutaelewa. Mafuta ya mzaituni hutumika kama huduma ya kwanza kwa mtu aliyekunywa sumu. Sawa sawa, Utatumia kwa kumnywesha au kwa kunywa dawa hii ama mafuta haya, hakika utapata nafuu. Na kwa wenye ganzi au kiharusi hutumika kwa kuchua mwili mzima asubuhi na jioni, matatizo yao yatakwisha kabisa kabisa. Mafuta ya mzaituni hutumika katika kuua wadudu wabaya walioko tumboni kwa njia ya kunywa kijiko kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7 ama 11 mfululizo. Hii tiba ni sahihi na tiba isiyokuwa na shaka yoyote. Tafuta mafuta ya mzaituni original. Mafuta ya mzaituni huongeza nguvu za kiume.
kwa kasi sana. Sawa sawa, kwa kunywa kijiko kimoja kwa siku pamoja na kuchua uume mafuta yaliyochanganywa na kitunguu swaumu kwa muda wa siku 7 hadi 13. Hakika uume utaongezeka na utakuwa mpana na utaridhika na pia utakuwa na nguvu za kutosha ukichanganya na asali. Tiba ya magonjwa ya kusahau. Kuna binadamu leo hii ukimpiga yuko kama kuku, ina maana hapa unampiga hapa, unamkumbusha hiki, baadaye anarudia tena vile vile. Kwa hiyo hiyo sifa si nzuri, na kuna wengine wakila wakifundishwa unaambiwa kama wanaimba tu nyimbo zisizoeleweka na wakalili. Kwa hiyo hii itawasaidia wale watu wote wasomaji Qur'ani, wamilikiji wa kusoma vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu na watu wa aina mbalimbali wanaopenda kuhifadhi vitu. Kama una tatizo la kupoteza kumbukumbu, basi tumia kupakaa katika paji la uso kutwa mara mbili, pamoja na kunywa kijiko kimoja cha chai mara moja kwa siku, sawa, na kwa muda wa siku 7 hadi 11 hadi 21 kulingana na tatizo lako lenyewe. Mafuta ya mzaituni au olive oil ni mafuta mazuri sana kwenye kutibu degedege au kifafa. Hutumika kupakaa mwili mzima mafuta au ni mafuta yaliyosomewa kisomo cha Rukia, kwa sababu ni kinaweza kukusaidia sana na inaweza kuleta manufaa makubwa sana. Utafanya hivyo mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7 hadi siku 11. Na tatizo hili chachu, na nilishaelezea sana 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 jinsi ya kutibu mtu anayekojoa kitandani, mama au baba au young boy au young girl au watoto. Hili tatizo limekuwa chachu. Kwa hiyo utatumia kupakaa mafuta ya mzaituni mwili mzima kutwa mara mbili, huku akilamba matone mawili mpaka matatu kwa muda wa siku 7 hadi siku 23. Tatizo hili litakwisha kabisa na hakuna shaka ndani yake. Na tuingie in deep zaidi na zaidi, kwa sababu jinsi gani ya kumtibu mtu mwenye kiwalaza, ambaye kuna watu wana kiwalaza na hawawezi kujitibu kuotesha nywele. Mafuta ya mzaituni ni yana faida hiyo ya kumuotesha mtu nywele mwenye kiwalaza. Sasa tuangalie faida hizi chache 5 au 6, na baadaye twende jinsi gani ya kumtengeneza mtu, namna ya kuzihudumia nywele mpaka ziote. Sawa na yule mama anayetaka kuzirefusha nywele zake ziwe kubwa, kuto kuunganisha unganisha marasta ya plastiki haya yatakuletea madhara. Kwa hiyo faida ya kwanza, yanasaidia kufanya mzunguko wa damu kufanya kazi vizuri, sawa, kwenye ngozi ya kichwa na kupenyeza hadi kwenye shina za nywele, kisha kuifanya nywele inayoota kuwa imara zaidi na zaidi na zaidi. Yanasaidia kupambana na mba kwenye ngozi ya kichwa cha binadamu. Yanasaidia kusafisha ama kulainisha mizizi au shina la nywele. Yanasaidia uzalishwaji wa marena au mareni ambayo inafanya kazi ya kutoa rangi ya nywele inayotakiwa. Tatizo hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu linaweza likaisha, na yanasaidia kuifanya nywele isiwe kavu sana, kwa sababu kuna nywele ya mtu mwingine inakuwa kavu na mpaka inajinyorongota inakuwa kipilipili. Na kikubwa tu kumuomba Mwenyezi Mungu ili mradi atujalie zaidi na zaidi na kuombeana uhai. Na nakusihi ndugu yangu, kama we ni wa kwanza kupata masomo yangu, usisahau kulike, kucomment, kushare, pia vile vile na kusubscribe, uwe mwanafunzi bora kama mimi ninavyojitolea kuwafunza, na wewe ujitolee ili na wenzako wapate masomo haya na mafundisho haya. Share kwenye magrupu mbalimbali, share kwenye namba zako mbalimbali za marafiki zako ili wajifunze na kujifunza, ili elimu hii ifike mbali zaidi na zaidi. Na kikubwa tu kumwomba Mwenyezi Mungu atuifanyie wepesi. Kwa hiyo hapa tutaangalia namna sasa ya kurefusha nywele na kuzihudumia nywele jinsi gani zikue. Unaweza ukachanganya mdarasini pamoja na asali, ukawa unatumia kupakaa na nywele zako zikawa laini na zikawa strong na zikawa zenye ubora wa hali ya juu. Chukua kijiko ama vijiko viwili vya chakula vya mafuta ya mdarasini. Huu ndio mchanganyo sasa. Na utachukua asali kijiko kimoja cha chakula na utachukua mdarasini kijiko kimoja na nusu cha chai. Sawa, pasha moto mafuta yako ya mzaituni, kisha changanya vyote kwa pamoja, pakaa kwenye nywele, acha kwa muda wa dakika 25.
Kisha osha nywele zako na upakae mafuta zikisha kuwa zimekauka. Ninawashauri sana wanafunzi wangu, ndugu zangu, kaka zangu, baba zangu, babu zangu, bibi zangu, ili mutumie mafuta haya ya nywele na ngozi kuwa mzuri zaidi na imara, kwani yatafanya kuua mba pindi utakapotumia kupaka mafuta ya mzaituni na kuondoa muwasho, utaondoka kabisa kabisa. Na mafuta haya ya mzaituni huleta faida nyingi sana sana sana, na mafuta haya ya mzaituni humsaidia mtu kuotesha nywele zake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo niishie hapa, kwani somo lijalo tunaweza tukaangalia faida nyingine, tiba mchanganyiko wa kuchanganya vitu mbalimbali, kwamba ukichukua hii ukiweka hapa unaweza ukaunda tiba hii, ukichukua hii ukiweka hapa unaweza ukaunda hii. Kwa mfano tuangalie mzizi wa mnyonyo. Mzizi wa mnyonyo huweza kutibu kama dawa ya mafundofindo, uvimbe tumboni kwenye kizazi, au kuungua macho ya njano, kuumwa koo na magonjwa ya kuambukizwa kama vile kisonono, kaswende na kadhalika. Sawa eh? Kwa hiyo hii inaweza ikafanya tiba zaidi na zaidi. Kwa hiyo mzizi wa mnyonyo ukichanganya na mzizi wa mpapai dume unaweza ukatibu kisonono, kaswende na maradhi mengine mengi. Ukijaza maji ya baridi kwenye kikonyo cha mnyonyo na ukampa mtu mwenye kwikwi kila baada ya dakika 2 au 3 hivi, mara nyingi huondoa usumbufu unaoletwa na kwikwi. Kwa hiyo hii nimeleta tu tiba ambayo chache na yenye manufaa zaidi kwa watu wenye wanaosumbuka na kigonolea, sijui ndo kisonono, kaswende. Kwa hiyo watumie mzizi hii hapa ya mnyonyo na mzizi wa mpapai dume, ukichanganya pamoja, tumia kunywa asubuhi, mchana, jioni au asubuhi na jioni, utapata majibu kwa muda wa siku 11 mfululizo. Hakika kama wewe unasumbuka na tatizo hili, ndio mwisho wa matatizo haya. Ila mimi sina mengi sana na nimeongea vya kutosha na somo letu hili hapa episodi ya kwanza, na imani umejifunza vingi sana mwanafunzi wangu. Na usisahau ni mimi hapa nimeanzisha grupu la malipo, grupu hilo ambao utalipia shilingi 5,000, na kisha ukilipia shilingi 5,000 kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia 2,000 ya ada ili kujifunza masomo zaidi na zaidi. Huko nimeamua kuwakusanya wote ili mradi muwe pamoja, na nitafute mimi Babu Bidabida Online TV. Usisahau mafuta yangu ya ajabu ambayo yanapatikana Dar es Salaam dukani kwangu, na kokote uliko tunakuletea. Dar es Salaam tunasambaza sehemu zozote, ukihitaji tunauza jumla na rejareja, na pia vile vile ukihitaji wewe mwenyewe tunakutumia kokote uliko, hata Dar es Salaam tutakufata ili tu tiba hii ikufikie. Mafuta haya yameandaliwa na Dr. Babu Bidabida. Kuna watu wengi sana wametoa mafuta ya ajabu kulingana na tamaa zao, lakini mafuta haya ya ajabu ni yana chapa yangu, na mafuta haya ya ajabu ni mazuri sana. Mimi nimeamua kuyaandaa mafuta haya 31 kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wenzangu na wala si watu wengine baki. Hapana, nimeamua kuandaa kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wanyonge. Na mafuta haya ni nafuu kabisa, unatumia kwa muda wa siku 3 tu unapata majibu papo hapo. Ndugu yangu nakuomba, ni mimi napatikana kwa namba za simu zifuatazo 0692008383. Kwa sasa niko Dar es Salaam Tanzania, Yombo Buza kwa Mama Kibonge ndipo ofisi yangu ilipo. Ukifika hapo kwa Mama Kibonge basi unaweza ukanipigia simu nikakuelekeza, ama ukafika ofisini kwangu kwa tiba fasaha zaidi na zaidi, au ukafika dukani kwangu njia panda ya Kitunda kwa Mama Kibonge hapa hapa roundabout msikitini. Ukiulizia kwa Mama Juma Kilongola basi unaweza ukafika dukani kwangu ili mradi ukapata manufaa zaidi na zaidi. Niseme tu wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.